Unastuka nini? Nilikupa onyo, kaa mbali na hili jambo, unaendelea tu kunichokonoa. Sasa nimekuja kukupa onyo la mwisho. Ukiendelea tena kunifuatilia, sitakuacha hai, nitakuua mbwa wewe. Sasa mwisho maisha yako umefika, unaenda kufa mjinga wewe. Muda wako kutoa kafara umekaribia. Muda wowote kuanzia sasa nitakuja kukuchukua ili uweze kwenda kutolewa kafara. Endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Endapo kama utafungua mdomo wako na kumwambia dada yako, basi maisha ya dada yako yatakuwa hatarini. Na hisi utakuwa umeelewa. Na kama utaenda tofauti jinsi tulivyokubaliana, basi utasababisha matatizo makubwa sana kwa yoyote utamwambia hii siri. Umeelewa?
Kaka, umemfanya nini Tunu mpaka anakuogopa kiasi ambacho hataki kuona anakimbia? Umemfanya nini?
Haya kuhusu.
Yananihusu kaka, kwa sababu ile ni familia yangu.
Kwa hiyo sasa hivi ni familia yako. Sasa sikiza nakwambia, haya mambo ya kuhusu, na ukiingilia kitu itakuja kutokea, usije kunilaumu. Na sitoangalia kama ni mdogo wangu au ni nani.
Dada Mila, hivi hadi sasa unafikiria nini?
Kuhusu kumsaidia Bravo katika ile hali yake.
Unajua mimi sielewi. Yaani mimi nahisi kuvurugwa. Yaani sielewi hata nianzie wapi.
Dada Mila, kwa nini usiende kwa mganga? Dada Mila, nakushauri hebu nenda kwa mganga. Kwa sababu Bravo anaonekana kabisa amelogwa yule.
Mimi najua kila kitu. Najua kama mdogo wangu Bravo.
Sasa kama unajua, kwa nini usiende kwa mganga?
Sikiliza. Please. Mambo hayahitaji haraka. Mimi najua alomloga mdogo wangu ni Makoba. Kwa hiyo mimi nitafanya juu chini mpaka hili jambo nijue mwisho wake wapi.
Jitahidi basi sana dada. Maana kile kitendo alichomfanyia sio kitendo kizuri sana. Jitahidi ufanye hii.
Hili jambo nitalifanyia kazi, wala usiwe na wasiwasi. Tena ondoa shaka kabisa na kuahidi, kwa sababu mimi mwenyewe kitendo alichomfanyia mdogo wangu kinaniuma sana, na siko tayari kuona mdogo wangu akiteseka vile. Hivi ni mtu wa namna gani aliyokosa utu eh? Anaenda kumfanya mdogo wangu vile eti kisa mdogo wake.
Sio wewe tu dada Mila. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Si ni mtu gani ambaye mkatili namna ile? Yaani mtu kisa kidogo tu unamfanya mtu vibaya namna ile. Ah! Bravo anaumia. Hebu jitahidi basi. Ikiwezekana hata sasa uende kwa mganga.
Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na sitaonana siku nyingine.
Haya basi sawa.
Makoba, nataka kujua ni kitu gani ambacho unamfanyia mdogo wangu Tunu, kitu ambacho kinamfanya akikuona anakukimbia. Unajua nini bro, unadhani kwamba wewe ndio Mungu na unajihisi umemaliza pia, ila nikwambie kitu, kama kumaliza, maliza kwa wengine. Huu mziki wangu huwezi, sawa? Na kuona sana umekashika kaka mtaa, basi unajikuta kontawa, si unajikuta nani? Hivyo basi jihadhari na triki zako au drama zako za ajabu, maana ipo siku itakukosti. Alafu usifikiri kwamba wewe ni Mungu au umemaliza. Kuna watu ambao tunaiweza mikiki kwa mbele kwa nyuma. Kwa hiyo endelea kufanya unachokifanya, endelea kufanya unachokifanya, ila hakikisha nikijua chochote au nikijua kuna kitu chochote kinaendelea, wewe na mdogo wangu utanitajia jina la mamangu la utotoni. Alafu wewe ni kama paka tu, unapitapita mtaani kutafuta panya, lakini ukikutana na mguu wa tembo, mguu wake mmoja huombi maji. Jihadhari sana na mikono yangu, hamna aliyeingia kwenye mikono yangu akakaa salama au akapona. Jitahidi kuwa makini na hizo drama, itakukosti my brother. Umakini ndio unaohitajika. Take care my brother.
Unataka ligi na mimi wewe? Unijui vizuri. Mimi ndo Makoba, sije kufeli kwenye michongo hata siku moja. Sasa wewe mbwa, itakushikisha ukuta mchana kweupe, watu wakikutazama wakiwa wanacheka sitakuacha salama na nitakupaka mafuta yangu ya upako, mbwa wewe. Sasa si unataka ligi na mimi? Sasa nitakufurahisha, unijue. Chezea hao hao, lakini sio mimi. Kitu nitakuja kumfanya. Yaani wewe ukunitisha mimi Makoba, Kontawa. Utaona.
Unayoyapitia. Najua unapitia mambo magumu sana, lakini bado napambana kwa ajili yako ili Makoba aweze kukurudisha katika hali yako ya kawaida.
Nashukuru. Najikuta nimeshapoteza tumaini hata la kuishi, hata thamani ya utu wangu siuoni. Yaani ile hali ya kuwa mimi mwanaume siioni, na kukosa wanaume wangu. Nimekuwa ni mtu wa kuchekwa, kila atakayeniona lazima anicheke. Nakutegemea wewe Mnyoya. Huenda kakako atakuelewa, nenda kajaribu kuongea naye. Wewe ni mdogo wake, huenda atakuelewa.
Usijali, niachie mimi hiyo kazi.
Sawa, nakutegemea.
Sawa.
Unajifanya kimbelembele sana kuingilia mambo yasiyokuhusu, si ndio? Wewe inakuhusu nini mpaka unamshauri aende kwa mganga? Ili jambo linakuhusu. Sasa nakupa onyo la mwisho, kama unapenda maisha yako, kaa mbali na moto. Ukiendelea kuchochea, basi maisha yako yatakuwa mafupi kama umeme wa luku. Mbwa wewe. Wewe ni kama nani mpaka unaingilia mambo yasiyokuhusu? Unatoa ushauri wewe kama nani? Sasa funga mdomo wako. Ukiendelea kufunga mdomo wako, sitokuacha salama. Bila hivyo itakugeuza kuwa msukule. Maisha yako yote yataishia kuzimu.
Wewe Ima vipi wewe? Ima! Jamaa anakimbia nini huyu? Oya!